يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين.
Ikhwata al-amajid, mimi nawe tunaajibika kwanza kabisa kumshukuru shukrani za dhati anastahiki kushukuriwa kuliko mwingine yeyote yule, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu. Rehma na amani zimwendee, zimshukie, zimfikie, zimmiminikie, zimteremkie, zimbubujukie kwa wingi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khairu khalqillah, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Insha Allahu taala, hii leo napenda tumzungumzie ndugu wa pili kati wa ndugu tatu hatari. Hawa ndugu watatu hawa, pana ndugu mdogo, pana ndugu wa kati na kati, pana ndugu mkubwa. Ndugu watatu hawa ni ndugu walioiangamiza jamii ya Kiislamu ya leo. Ndugu watatu hawa ni ndugu walioteketeza jamii ya Kiislamu ya leo. Ndugu watatu hawa ni ndugu waliosambaratisha jamii ya Kiislamu ya leo. Ndugu watatu hawa ni magonjwa hatari zaidi kuwepo duniani, ambayo magonjwa haya hakuna hospitali yeyote ile siyo ya Afrika hadi India, hakuna maabara yeyote yale siyo ya Afrika ikiwemo Namibia, hakuna ambao kwamba wanaweza kudetect, kudiagnose na kuprevent maradhi matatu hatari haya. Na kwa bahati mbaya sana, wengi miongoni mwa wanaonasibiana na Uislamu ndio wanaougua maradhi matatu haya. Hutuba ya Ijumaa iliyopita tulizungumzia ndugu mdogo ambaye ni kijicho. Mwenye kijicho anaitwa al-ainu. Hii leo kwa mapenzi, kwa ridhaa yenu, ama kupitia ridhaa yenu, kwa taufiki ya Allah subhana, tutamzungumzia ndugu wa kati na kati aliye hatari zaidi na mbaya zaidi kuliko ndugu mdogo ambaye ni alhasidu, hasidi. Mmoja wa ulama utib anasema alhasidu a'ammu min alaini, hasidi ni mbaya zaidi kuliko mwenye kijicho. Walhasidu huwa ismu alfa'il wa ismu fi'lihi alhasadu. Jina ni hasidi, neno ni hasadi. Walhasadu maanahu bilikhtisari, na hasadi maana yake kwa kifupi huwa tamanna zawal ni'mat ala sahibiha, ni kule kutamani kwa mtu, ni kule kutamani kwa mtu neema imuondokee nduguye. Neema ni mufrad, ni'am ni jamu. Naam Ni vitu vilivyo vizuri, ni vitu vilivyo na afia, ni vitu vinavyoleta ladha katika maisha. Hizi ndizo neema. Kuvaa kanzu mzuri ni neema nzuri zaidi. Kuwa na simu ya kisasa ni neema nzuri. Kuwa na gari usafiri ni neema nzuri. Kuwa na afya njema ni neema nzuri. Kuwa na mke mwema ni neema nzuri. Kuishi pahala pazuri ni neema nzuri. Kula chakula kizuri ni neema. Kucheka na kutabasamu ni neema. Kunawiri mwili ni neema. Kushuka vishavu kidogo si vibaya, ni neema. Neema ni nyingi mno. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na iwapo tutazihesabu neema za Mwenyezi Mungu kamwe hatuwezi kuzimaliza, na ndizo neema ambazo kwamba zinahusudiwa. Hasidi hawezi kuhusudu ukame, hasidi hawezi kuhusudu ukavu, hasidi hawezi kuhusudu hasara, hasidi hawezi kuhusudu kilichoteketea. Hasidi anahusudu kinachonawiri, hasidi anahusudu kilichoimarika, hasidi anahusudu kinachotoa matunda, hasidi anahusudu kinachoendelea. Huyu ndiye hasidi. Hasidi si mtu wa kawaida. Hasidi ni mtu mbaya na anakaribiana na mchawi. Tofauti ni kwamba mchawi anapaa usiku na ungo, usiku wa uchi wa mnyama, akisaidiwa na shetani wa kijini. Lakini hasidi anakaribiana na mchawi kwa sababu anatumia vitu vitatu ambavyo mwenye kijicho hakuwa navyo. Hivyo mwenye kijicho anatumia macho peke yake. Macho yanaweza kuwa zaidi ya stima, yakalipua taa, yakafanya kiatu kikatike, yakafanya simu yako ya screen touch ivunjike, ianguke. Macho. Lakini hasidi hatumii macho tu, kaona kwanza, alafu katamka na ulimi pili, alafu katumia mkono na mguu tatu. Ni mtu hatari mbaya sana. Na Mwenyezi Mungu Subhana akapeana tahadhari kwa waumini wa Kiislamu. Allah Jalla fi ula asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd lirijali nasibun mimma iktasabu walinisai nasibun mimma iktasabna wasalu llaha min fadli. Mwenyezi Mungu Subhana anatanguliza na herufi ya kukataza, harfu nahiya, wala na wala si ruhusa, haikubaliki, ni makosa. Na wala msitamani vile alivyowafadhilisha Mwenyezi Mungu zaidi kuwaliko wengine, musitamani. Hii tamanna hapa, yani musihusudu, musiwapize mapizo ya shari ya wao kuharibikiwa, musifanye hivyo, kwa sababu aliyempatia Promax simu mwenzako wewe akakupa kabambe ni Allah. Aliyempatia mwenzako pikipiki wewe akakutembeza kwa miguu ni Allah. Aliyemfanya mwenzako aishi kwenye ghorofa ya balkon anapata ubaridi mwanana, wewe ukalala kwenye nyumba ya udongo ni Allah. Aliyempa mwenzako ngozi nyeupe inayonawiri, Wewe akakupatia ngozi inayoogopesha ni Allah. Aliyempa mwenzako ngozi nyeusi nyeusi iliyo nawiri, wewe akakupatia ngozi inayokimbiza ni Allah. Kwa hiyo tufanyeje? Wasalullaha min fadlihi. Enyi wanadamu, msipate tabu, solution ni rahisi. Hizi fadhila zote ambazo kwamba tunaziona katika dunia, mmiliki wa fadhila zote ni mmoja, naye ni Allah subhana. Ikiwa unataka simu ya screen touch, muombe Mwenyezi Mungu. Upigwa na AC, muombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanadamu wote ni mafukara mbele ya Allah subhana. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, ya ayuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Enyi watu, nyinyi nyote ni mafukara mbele ya Mwenyezi Mungu subhana. Nyote, hata aje multibillionaire hapa mbele ya Allah ni fukara. Hata aje mfanye biashara kigogo mbele ya Allah ni fukara. Aje nani wa nani mbele ya Allah ni fukara. Kwa nini? Kwa sababu hakujipa yeye ule utajiri, hakujipa yeye zile neema, aliyempa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa nini tunahusudiana? Lakini siku hizi hasadi ndiyo mpango mzima. Wanasema fashion ya sasa ni husda, mahasidi wengi, watu wanapigana vikumbu katika hasadi, watu wanasambaratishana katika kuhusudiana, balaa. Vijana wanalia wapati kazi. Vipi hasadi zimejaa mitaani? Wazazi wanalia watoto wao hawasitiri kimaadili. Vipi hasadi zimejaa mitaani, pande zote, si kushoto si kulia, si mbele si nyuma, watu wanamwaga machozi kwa sababu hasadi zimewapiga, si usiku si mchana. Hasadi ni sehemu ya maumbile ya mwanadamu. Naomba nifahamike vizuri hapa. Maumbile ya mwanadamu yameumbwa na ihi. Unaona? Sisi sote hapa tuna ihi, lakini ni vile unavyoufungua moyo wako kwa Mola Mlezi, naye akaupa rahma, ile ihi ikafichika. Kwa sababu tunaishi na mafundo wengi wetu, ihi imetapakaa mwili mzima, kisha kwamba mtu katoka Saudia mfano,
Ametoka hapa ni Mkonda, wenyewe wanasema kule jiji Mkonda, amekonda, ametoka hapa amekonda, ameenda Saudia Riyadh, amekuja hapa kunge kuchita, amenawiri. Jamani, shusha tumbo huyu mtu. Saudia kunalea. Huyu anakuwa hivi huyu. Bana. Huyu bana asisafiri tena huyu. Na kweli asafiri. Anabaki. Kila kiapply back. Kila kiapply back. Kila kiapply back. Kaenda mara moja anasema safiri tena. Kawa mzuri. Na alikuwa mweusi hapa. Hasad.
Na hasidi si mtu wa mbali. Hasidi yako si mtu wa mbali, kwa sababu asiyejua neema zako hawezi kukuhusudu wewe. Anayekuhusudu ni yule anayejua neema zako. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia tufiche neema zetu, tufiche, ficheni neema zenu, fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun, kwani si vinginevyo kila neema huhusudiwa, kila neema huhusudiwa. Na vijana wengi wanahusudiwa kwa sababu ya show off, kujionyesha kubaya watu wangu.
Nunua simu mpaka kila mmoja ione, sijui inafunguliwa vipi. Ile simu ina makona wewe. Ndio bana, ndio mambo yetu haya bana. Na oya, bado hamjafika level nyinyi, kamtoto tu. Kamtoto. Pole sana. Umedhihirisha neema kwa kujionyesha. Wale hawatopenda tayari ni wagonjwa kutoka hapo. Sasa wanaiombea irambwe. Mara siku ya pili tena kubwa akatafuna piga ua kule maktaba, akakuja akachashama akanywea, ikarambwa hapo, akaingia mitini. Ulionyesha watu kwa wewe ndio kusema mtaa mzima huu hakuna mwenye simu kama yangu. Okay, vizuri sana. Baada ya wiki ndefu, vipi simu bwana imeingia maji yote. Ampanda kwenye dari, bahati mbaya ikaporomoka simu ikaingia maji. Ulionyesha watu wakajihusudu kwa kijicho kwanza, alafu wakaifanyia kikao, wakawa wanaizungumza. Kapata wapi ile simu? Huyu bana bangaizaji tu huyu, ama kapata mshangazi pahala anamnenepesha. Basi mshangazi vipi? Pusha siku hizi anauza majumba nini huyu? Mbona tumuelewi? Sasa wanakuzungumza kwa ubaya. Mara simu hiyo ilipuka. Imeenda. Hasad. Na kuna watu wanajua kuwa wao ni mahasidi na wanapenda kuhusudu. Yaani siku hizi kuna baadhi ya watu kuhusudu ndio mpango wao, wanapenda. Jambo baya ambalo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katukataza, iyyakum wal hasad, na watahadharisheni nyinyi Waislamu kuhusudu. Fa inna al hasada ya'kulu al hasanat kama ta'kulu an-nar al-hataba, kwani husda inakula mema ya Muislamu kama namna kuni zinavyoliwa na moto. Yani hasidi anatokomeza amali zake njema zote. Anaweza swali, akafunga, akatoa sadaka, akafanya nini, lakini kwa kuwa ni hasidi anahusudu na anawavurugia watu mambo yao, swala yake inaporomoka, funga yake inaporomoka, sadaka yake inaporomoka. Ndio hatari. Yani hasidi asipojichunga anaweza kosa amali njema walau moja. Ahbabi, si ruhusa kwa Muislamu kuhusudu. Manake Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wala tahasadu, na wala msihusudiane. Ni makosa kuhusudiana, makosa ni haramu kwa Muislamu kumuhusudu mwenziwe hata kama si Muislamu, ni haramu, hususan ikiwa ni neema ambazo mwenziwe katunukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Hasadi inabadilisha ngozi nzuri ikawa mbaya. Hasadi izafanya nyumba nzuri ikateketea yote ikabaki jivu. Hasadi inaua, inaua. Hasadi inafanya mpaka mtu akafa. Hasadi inaua. Na wengi wa watu siku hizi wanaondoka kwa sababu ya hasadi. Husda ni gonjwa ambalo kwamba makazi yake maalum ni moyoni. Hapa uhasidi unaanza hapa, alafu unatuma ujumbe hapa, alafu unashusha ujumbe hapa. Baada ya uhasidi unabaki hapa, baada ya uhasidi unasogea mbele. Yani hasidi ni mtu ambaye kwamba anajua kumepata mke mwema, mke mzuri anayekupa furaha, anakupatia utulivu. Zamani ulikuwa nao maskani, lakini baada ya kuoa wewe ukawahama maskani, huendi tena. Sasa kawa wanakukashifu maskani, fulani bana, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, tushampoteza. Kaolewa, kaolewa.
Maskani ya binti kaolewa. Na sengine ulisema hilo neno ili usikie kabisa. Baba wewe umeolewa. Wewe ulikuwa hapa siku hizi uje kukaa umeolewa. Lakini sasa ukizidi kuwapuuza kuwa ukai pale wao wanapopataka, unaona bado hasadi haijamfika huyu. Wanakusubiria huko wanakwenda kwa mkeo. Hodi. Asalamu alaykum. Shemeji yako wapi huyu wewe? Na muhusiani na harusi. Bana, pole, huyu sisi ni rafiki yetu. Lakini hawara mkubwa huyu. Hawara mkubwa bwana huyu. Atakutia maradhi huyu. Sasa ikiwa imeandikwa hivi basi mke usiku analipuka ameomba talaka, amekimbia kwao binti yake. Amekimbiwa. Oya, bachela. Njoo kae hapa, sisi tunakwambia wewe ndoa uwezani nayo. Hasidi. Hasidi. Yaani mtu anapokuona asubuhi umeamka unakwenda kazi, jioni unarudi, mtu anakosa raha kabisa. Huyu bwana huyu. Salamu tu peke yake. Bana zaidi bana salamu hana. Sasa unataka kupe nini baba? Zaidi ya salamu hana, sasa amekusalimia inatosha. Kwani anafanya kazi wapi huyu? Oh, nani bosi wake? Oh, okay. Okay, sawa. Basi bosi kafikiwa bana. Bosi Alhabib Asayid chefa letu. Bosi, wewe kazi yako nzuri sana. Lakini unakosa moja tu, umeajiri mwizi kwenye kampuni fulani, jizi jambazi, atakufilisisha. Mimi nakwambia wewe, chukua hatua. Hapana, kesho ashafutwa kazi. Sasa arauki tena, anakaa kwenye gofu. Vipi bana jirani, salamu alaykum. Vipi leo mbona tukuoni ukienda kule? Wapumzika? Okay. Ashafutwa huyo. Asidi huyo. Na wako wengi, ila hapa bana siwaoni mbona. Hapa siwaoni maasidi, lakini wako wengi maasidi. Wengi sana. Wengi sana. Yaani hasidi ni mtu ambaye kwamba ukimpatia pesa tabu, usipompa tabu. Kuna mtu akija kuomba hela leo unampa, kesho unampa, kesho kutwa unampa, mtondo unampa. Ndio kumwambia na sina leo. Baba, ndio utajua hujui. Wewe mgumu tu siku zote wewe. Mgumu bana, lile mgumu kitu roho mbaya nini baba. Na maana baba shilingi 100 bana eti ana baba. Na kama siku 4 mfululizo siku moja tu hapo. Yaani hasidi ni mtu ambaye kwamba anasema, wewe bana ukosi pesa wewe. Wewe bana hela ukosi. Wewe eti una hela, wewe muongo wewe. Wewe bana si mtu wa kukosa. Mimi si mtu wa kukosa, kwani hela ya kwangu. Hata hivi mimi bana nyumbani. Hasidi ni mtu ambaye kwamba halali usiku anapata tabu, kwa sababu wewe kila anayekuona unamtabasamia, vishavu umeshuka, unavaa vizuri, unajipuliza puliza mambo hayo, unanukia mtu wangu, uko sawa kabisa, yeye anakosa usingizi, halali usiku anakufikiria, huu perfume analetewa na bibi zake nje anatoa wapi huyu mtu? Huyu ni yani anakosa raha, na usiku anapepesuka, halali usiku, usingizi anakosa. Hasidi. Na hasadi hii niwapeni faida kwa mashehe ndio usiulize. Mtanisami mashehe wako sampuli mbili. Pana mashehe wanaomtumikia Mwenyezi Mungu Subhana kwenye kusambaza da'wa na kalima shahada wa tauhid, na kuna mashehe waovu wanaotumiwa na Iblis al-lain kwenye kugawanya umma, na siku hizi ni wengi mno, mtanisami wengi sana siku hizi. Na hakuna hasadi mbaya kama hasadi za mashehe. Anakusudu kwa aya na hadithi. Iblis siku moja katika hadithi al-Qudsi alionekaniwa sokoni na mafungu saba, akaulizwa, ya Iblis, mala kuliko leo na nini?
Sababu mafungu haya saba. Saba ya nini yote haya? Akamwambia ya tatu ya wanawake, ya nne ya mashehe. Hakuna watu wenye hasadi mbaya kali kama mashehe. Hasadi zao ni Pro Max, ni level nyingine kabisa. Na ukijiona au husudiwi, lia, wewe hauna maana, kwa sababu lazima uwe top ndio uwe topic. You must be on top for you to be the topic. Ukijiona watu hawakupigi vita kimaneno, kiusda usda, kifitna fitna, wewe una maana, lia, thamani yako ni duni, bure, bilashi, kwa sababu chenye neema ndicho kinachozungumziwa, ndicho kinachohusudiwa. Shairi moja anasema ashajaratun muthmiratun tulqa bil ahjar, mti wenye matunda ndio unaopurwa mawe. Wewe usiwe bwana, wanasema nini leo? Mimi sifa nani bwana? Oya, vipi yako leo? Mnasema leo mnatajwa. Mimi hapana. Focus ya mahasidi ni wakutoe wewe kwenye focus ya ajenda ya maendeleo yako ya dunia yako na akhera yako, ndio focus yao. Kwa hiyo ukithubutu kumpa hasidi sikio, umekwisha, yako utofanya. Maanake lengo la hasidi ni yale yako usifanye, yako uyawache, ushike ya kwao ya umbea na kupika majungu na kufitinisha jamii, ambayo kazi isiyokuwa na maana kabisa. Katika kazi mbovu hii ndio ya kwanza, na ndio lengo lao hilo wao. Kwa hiyo ukisikia unasema, sema alhamdulillah, tabasamu, tabasamu, mtu wangu, wewe ni wa maana sana. Alhusadu dalilun annaka mun'imun, mahasidi ni dalili ya kwamba wewe umeneemeka, kwa sababu hasadi haiendi kwa wengine ila aliyeneemeka. Hasadi ni kama nyuki, haikiti kambi ila kwenye mbuyu wa asali. Kwa hiyo usiogope mahasidi, wakiwa wengi ndio furahi kuwa wewe unazidi kupanda chati. Unachofaa wewe ukiogope ni zile hasadi zao. Unanielewa hapo sasa? Zile hasadi zao zisikufike, hapo ndipo uogope. Lakini wao kuwepo wao ni muhimu sana, ila wewe usiwe mmoja wao, ni hasara sana. Wewe kuwa miongoni mwa maasidi usiwe, lakini maasidi walioko wanaokuhusudu usiwaogope. Ziogope zile hasadi zao na umlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu apate kukuhifadhi kwazo hizo hasadi. Hasadi hakuna anayeweza kumkinga mwanadamu hasatan Muislamu dhidi ya husda illa Allah Subhanahu peke yake. Mwenyezi Mungu ndiye anayekuhifadhi, na ili na wewe uhifadhiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu, hakikisha kwanza neema zako unaficha, mambo yako unayafanya na usiri. Usikubali mambo yako unaweka kwenye meza, kila mmoja anaona, kila mmoja anazungumza. Hapana, kila mmoja ana ya kwake, kila mmoja ashughulike na ya kwake, nawe shughulika na ya kwako. Jambo la pili, kuwa na moyo mzuri, moyo safi na watu, hata wakawa wabaya. Ubaya ule kuliko ubaya. Dawa ya ubaya ni wema na upendo. Manake hasidi unamteketeza kila ukizidi kufanikiwa, yeye ndiye anazidi kuisha. Kuna watu wanakonda kwa sababu wewe unanawiri. Yaani hasidi huwa anakonda, ananyutwa, anaisha kabisa. Anapigwa malaria hamna, typhoid hamna, chikungunya hana. Baba vipi wewe? Kumbe ni hasidi, anaisha.
Sababu fulani jirani yake ananawiri. Kwa hiyo mwache aishe, hiyo sio kazi yako wewe, nawiri. Itafikia kiwango atashindwa kukufikia kwenye asali zake, atasambaratika, atainua mikono. Sababu yule iko juu, yule iko juu, nyote mnamjua iko huwa anapopaa juu. Kuna baadhi ya ndege huwa wanamkalia kwenye magongo, wanamdona dona, lakini yeye anastahimili, anakuwa anastahamali, anastahimili yale madono ambao ndege wadogo wadogo wanapomdona, yeye anastahimili, anazidi kupanda. Ndivyo atakana wewe uwe. Kikwazo anacheka hapa, wewe unakwazua, unasonga mbele. Wanaweka hapa geti, wewe unatafuta ndege, unapaa juu, wanakutafuta juu, wewe uko chini. Hivyo ndivyo kuishi na maasi. Lakini kama usikubali kuwapatia kifua siku zote, abadan, watakumaliza. Asidi unampatia mgongo, usimpe kifua. Usikubali mtu ambaye kwamba umwamini kila jambo lako unamwambia. Hao ndio wanaokumaliza kwa urahisi zaidi kwenye kukuhusu. Jambo lako unamwambia mtu unayempenda mwenye moyo msafi, ambaye kwamba itakuwa ni kheri na baraka kwako kumwambia zaidi ya shari na maangamivu. Na siku hizi hakuna marafiki. Mimi bana, leo bana nitawaambia kweli. Marafiki wengi feki, wengi wanafiki tu. Siku hizi hakuna cha ubesti siku hizi. Bana wangu hakuna. Rafiki gani wewe ukiwa haunacho akusaidie, lakini akitaka kurembwa anakupatia cha kurembea. Rafiki gani wewe? Ukiwa bachelor hana shida, ukioa amsalimia tena. Rafiki gani wewe? Na ndio marafiki wenu wengi siku hizi, nyinyi vijana wengi marafiki zenu maasidi watu. Ndio siku hizi adui ya kijana ni kijana mwenzake. Lakini bana ana shida gani bana, siendelee. Marafiki wako wabaya, ndio maana uendelee. Hawakujengi, wanakubomoa, wanakushow kuwa wanakupenda, kumbe hawakupendi. Na zaidi, dumu kwenye adhkar. Adhkar, dumu kwenye adhkar. Ukijiangalia kwenye kioo, ukijiona wewe ni mzuri, ukifurahikia neema ya Mwenyezi Mungu ya maumbile, unamshukuru Allah. Alhamdulillah alladhi hasanta khalqi fahassin khuluqi. Ukivaa nguo unamshukuru Mwenyezi Mungu. Kutoka nje ya nyumba unatawakkal kwa Allah subhanahu. Kila ufanyalo unamtanguliza Mwenyezi Mungu, na daima kudumu na zile muadhatan, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Ahbabi, unaposikia mwenzako anazungumzwa kwa ubaya, anakusudiwa, alafu wewe ukasikiliza mazungumzo hayo, usiyachukie ukachukulia kawaida, pia wewe ni mmoja kwao. Usikubali kuishi na habari za kusikia sikia, eti watu wanasema, eti watu wanasema, na wanaosema ni wingi. Kizazi cha Ibilisi ni kingi, waliopotea ni wengi siku hizi kuliko waliosuluhika. Yatasema mengi mabaya kukuhusu wewe au mwenzio. Usibadili msimamo. Eti jana bana nimemsalimia fulani kanitika, leo namsalimia anitika. Utasikia huyo. Na maradhi yanayowasambaratisha Waislamu ni kwenye kusikia, na hasadi inapenya kwenye masikio zaidi ya chochote kile. Nikimalizia ahbabi kiram, husda na hasad, wengi wa watu wanaugua maradhi haya, watayaondoa wao kwa kujitibu na Qur'ani. Wanunazzilu minal Qur'ani Hawa wao dawa yao ni Qur'an. Itatibiwa vipi? Ni mada ya siku nyingine. Ila wewe ambaye unafatwa na hasadi na husda, usiogope, usishtuke, wapendelee kheri wanaokuhusudu, lakini tambua fika ya kwamba maadamu you are on the top, you shall always be the topic.